Honorable members, order. It has come to the attention, the Honorable Zuleika withdraw from the chamber. Sergeant at Arms. Yeah. The Honorable Zuleika. Order. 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 The Honorable Atandi, you are out of order. In accordance with Standing Order 107, the Honorable Atandi, the Honorable Zuleika, you must get out of the house immediately. Order, order members. Order. Order.
Haya, Bi Zulekha Juma ndani ya studio. Kwanza tueleze ni nini kilichopelekea ukafanya tukio lile?
Naam, mimi nimekuwa katika siasa toka mwaka 2008. Kwa hivyo nimekuwa kijana, ni mwanamke katika siasa. Kwa hivyo huwa kuna changamoto, na mojawapo sasa nikaolewa nikapata watoto, huwa kuna changamoto sana za kazi na ulezi wa watoto. Kwa hivyo ni jambo ambalo nimekuwa nikiongea siku nyingi. Sasa kufika bungeni toka 2013 nimepata watoto watatu kwa muda huo. Na huo muda wote licha ya kuwa bunge walipitisha 2013 kuwe na chumba cha kuweka watoto wetu, ikutusaidia ni tuwe karibu nao tukiwa kazini, ilipitishwa lakini hawajatekeleza hadi sasa. Na siku zote huwa wajua wauliza wasema nini, lakini tu ni kama tu kama kupuuzwa.
Wanakupuuza.
Si mimi peke yangu, wako wabunge wengine, yani umri wetu uko karibu na pia tunapata watoto na pia wako, unajua wako tayari kuongea. Kwa hivyo hata nilipotoka Mombasa, nilipotoka Kwale hiyo wiki kuja bungeni Jumanne, kuko sijafikiria kufanya jambo kama hilo. Lakini sasa Jumanne jioni, wajua huwa unapanga siku yako ya kesho kabla, na niko na watu wa kazi. Sasa ikawa ni zile, kuna mambo mengi yaenda, kuna mtoto wangu lazima asafiri aende nyumbani, skuli zimefungwa, kuna homa imeingia nyumbani, kuna lazima tuende dukani, wajua tukanunue vitu nini kabla ya safari na kadhalika. Kwa hivyo kwa kidogo kizaazaa nyumbani, kwa hivyo ikabidi nishikilie pengine mtoto kidogo, lakini sasa ikawa nitachelewa kidogo, na wajua pia Jumatano huwa tuko na mara mbili asubuhi na, lakini sasa baada ya kuwa hili nakwambia ni jambo liko kichwani miaka mingi. Kwa hivyo nikasema kwa nini iwe hivyo? Kwa nini nisende? Naitwa leo ndo naenda naye. So hawataki kuweka room, kwa hivyo naenda na mtoto. Sasa lakini nilipoamua kwenda naye, sasa ndo watu wasema wewe ulipanga kabla, si ati miaka na miaka. Lakini baada ya kuamua kuwa niende nayo, sasa lazima nipange tufaulu. Maanake koko haina faida twende paka bunge alafu tuzuiwe mlangoni. Haingejulikana, unaelewa, haingekuwa pengine na hii na vile ilivyokuwa na impact kama hivyo. Kwa hivyo ikabidi mwanzo nimwombe mume wangu ruhusa, kwa sababu pia ni mtoto ni wake, na huenda akamwona kwenye vyombo vya habari na kadhalika. Kwa hivyo nikamweleza sababu, akakubali, kwa sababu sababu kubwa ni wanawake wengi katika huu umri wa kupata watoto wanateseka makazini. Yani si kawaida, imekuwa Kenya tumekubali kuwa ni kawaida kutenganisha mtoto mchanga na mamake, na si kawaida. Ushaona? Naam.
Lakini Zulekha, wakati habari hii ilivyoanza kusambaa, wajua watu wengi walikuwa wanazungumza yao, lakini kuna wengine wanasema mjumbe kama yule anakosa msichana wa kukaa na mtoto wake nyumbani na kuwaje?
Naam. Naam. Niko na watano kwa sababu na watoto wengine niko na watoto wajua wadogo, wa kwanza na miaka 8, wa pili na miaka 5, wa tatu na miaka 2, na huyu sasa wa miezi 5.
Wasichana wa nyumbani wa kuangalia.
Kwa hivyo hapa Nairobi huwa nakaa na wawili, na nakusudi nakaa na watu wawili kwa sababu mmoja akiwa na dharura angalau nina mwingine kwa dharura yoyote. Kwa hivyo na kuna watatu nyumbani, wawili, na pia wanafanya hivyo kwa sababu mmoja akienda leave niweze kuwageuza. Unajua huwa tuna nyumba mara mbili.
Nairobi Kwale.
Naam, ya, lakini ndio nakwambia kuko kuna kizaazaa. Lakini pia kitu muhimu ni kuwa Haijalishi kama kulikuwa kuna kizaazaa ama emergency ama nini. Umuhimu ni kuwa lazima, na sahi kwenye Health Act ya 2017 iko kipengele humo ndani kuwa sehemu za kazi waeke room. Kwa hivyo ni muhimu mwanzo sehemu kama bunge ambao ndo sisi ndo nyumba kubwa zaidi ya kutengeneza sheria humu nchini, lazima tuweze kufuata sheria tunazo, tuwe sisi ndo mfano wa kwanza, ndo Wakenya wengine waige. Kwa hivyo na katika yani kuna World Health Organization imetoa statistics tuseme, wamesema kwa kila dola moja ambayo serikali inaingiza katika kunyonyesha mtoto kwa miaka miwili, maanake wanasema wanyonyeshe kwa miaka miwili, nchi inapata dola 35 kama faida. Kwa hivyo ni kiuchumi pia ni nzuri. Statistics nyingine ni kuwa tukisaidia kina mama wanyonyeshe kwa ile miaka miwili, tutapunguza vifo 800,000 kila mwaka vya watoto wachanga kote ulimwenguni. Kwa hivyo ni jambo muhimu. Sasa vile bunge mwanzo, sababu ya kwanza kuko ninakasirika, wajua ile wazungu wasema fed up. Yani wasema umefika hapa. Kwa hivyo ndo nikasema sasa si wao hawataki kuweka room, leo naitwa naenda naye bungeni. Pili nikajua hiyo action itakuwa na repercussion.
Reaction.
Kwa sababu kichwa changu koko saa ingine pia cha kucheza. Unajua saa ingine ukitaka kufanya jambo kubwa ambao si la kawaida, pia kichwa cha kucheza, kama wataka kuolewa karibu na harusi waanza kufikiria sijui waanza kuogopa.
Unaweza kuogopa
Kwa hivyo nikaanza kusema wajua, nikasema pia wajua naweza kuadhibiwa kiasi cha kuwa pengine miezi mitatu, minne, mitano nikaenda bila mshahara kama vile wabunge wengine. Na pia siruhusiwi, ukiadhibiwa uruhusiwi pia kuwa karibu na bunge, ofisini kwako uruhusiwi kwenda mpaka huo muda.
kwa maeneo ya bunge,
Alafu nikasema na ninaishiwa hivi sasa, hali ngumu, lakini nikasema haidhuru, vile kufanya hivi itakuwa kwa kheri na Mwenyezi Mungu inshallah ataleta riziki yani, hata kama wakinifukuza.
itasaidia wengi. Zulekha, ulikaa na baadhi ya wabunge wa kike na wawakilishi wa kina mama ukawaambia kwamba na plan kufanya 1 2 3, wakakupatia support?
No, la la
Manake walivyokuja, ulivyokuwa unatolewa, walikuja ni kama kana kwamba mko mmepanga.
la la, kuliko tu na yani na mmoja tu ndo ambao yani kwa sababu yeye tuko na ile issue, yule aloandika zile barua mwanzo mwanzo, yeye tu kumwambia wajua yani maoni yako waonaje, ushaona? Kwa sababu sina kwambia lazima nizungumze na mume wangu, kazungumza na family kidogo, kwa sababu wajua watapasukwa na roho wakiona kwenye habari, kwa hivyo lazima ni waone ninio. Lakini siku, kwa sababu ningetangaza asubuhi ingekuwa twasubiriwa pale getini, hata hatungefika mlango wa chemba, ingekuwa wanatusubiri, ushaelewa, sergeant at arms na kadhalika. Na kwa hivyo ikabidi ni siku kawaida wao wanajua kama zile siku za watu kupiga firimbi bungeni na kadhalika, walikuwa wakiweka security wa kutuangalia mabegi yetu, wakitufanyia inspection pia wanaume kuangalia kama wamebeba firimbi ama vitu kama hivyo.
Naam.
So kwa hivyo wakijua kuwa wanataka kufanya kitu wao wanajitayarisha. Na mimi niko hapo miaka 7, kwa hivyo najua vile inavyoendeshwa bunge na kadhalika. Kwa hivyo sasa hiyo asubuhi nikabidi niende, nikapanga lazima nikiingia niingie baada ya spika shaka. Unajua ni mambo ambayo nafikiria. Kwa hivyo kwa sababu ningeingia kabla wangenitoa kabla ya bunge kuanza, umeona eh?
Naam.
Lakini kwa hivyo nikasubiri, niko kwa gari naangalia kwa YouTube kwa sababu iko live. Kwa hivyo naona shaingia shaketi, inkuwa kuko nasema kama Bond 007. Lakini we had to send a very important message.
Message.
Kwa hivyo tukatoka na mtoto wangu, nikaomba dua pia, nikasema ya Rabbi wajalie pia wao maaskari kwa sababu wako wengi mno bungeni. Faida ni vile mimi ni mbunge wananijua, kwa hivyo hakuwa na uzuizi mingi. Lakini ikasema wafanye kama Mtume Muhammad, unakumbuka pale Makureishi wanataka kumuua, wakaenda chumbani kwake, wakashikwa na usingizi kabisa, wakalala pale nje. Akaruka akaika kazini yake kwa kitanda, wakiamka wakifungua blanketi ni cousin. Kwa hivyo sasa akasema wafanye kama hivyo.
Ndio.
Na nikaomba Mungu kama ni la kheri lijalie lifaulu, kwa sababu kabisa ningesimamishwa kabisa kabla. Sasa nishafika bado mlango mmoja, na sikupita ule mlango mkubwa wa kawaida, kapita mlango mwingine mdogo, lakini uko na askari
Niliona walisema kwamba ulitumia mpaka taxi.
uko na askari. Sasa nipoona nikamwambia Mwana Baraka, basi tushafaulu tushafika huku. Lakini sasa ndo nilipofika karibu na mlango nataka kufungua hivi, askari mmoja akaniona na akaona mtoto. Sasa yuko mita chache kando na mimi, akaniambia mheshimiwa, hapana. Hakuweza kusema mengi, amesema tu hapana mheshimiwa, kwa sababu yani ile speed, maanake ananiona ndo huyo anaingia. Na yao kazi yao itakuwa hatarini. Mheshimiwa, hapana. Niliposikia hiyo mheshimiwa hapana, hata sikuangalia nyuma, mbio nikaanza mbio kabisa Na mtoto nikakimbia nikafikia mlango na yeye ndo ashafika nyuma, nikaingia. Na mpoingia pia sikutaka kuketi viti vya nyuma, sababu ningekaa kiti cha nyuma pengine angenivuruta kabla spika hajaniona. Kwa hivyo nikaenda paka mbele, basi nikakaa. Kukaa ndo askari wa kwanza. Sasa yule kuko ni mwanamume alionifuata, akaenda akaita mwenzake wa kike, akaja akaniambia, mheshimiwa, mbona umefanya hivi? Kamwambia sasa leo koko sina mtu wa kukaa, koko nifanye nini? Akasema basi tupatie sisi mtoto, tutamshika, tutakaa naye pale nje. Nikamwambia huyu mtoto hakujui, je akilia itakuwaje? Kwa hivyo siwezi kukupa mtoto.
Mtoto.
Akasema basi wewe ni kinyume na sheria za bunge, wewe toka na mtoto uende nje. Nikasema siwezi kutoka, niko kazini. Basi sasa, basi hapo sasa ndo bado wabunge wengine wanashtuka sababu halijawahi kufanyika. Nafikiri mmesikia Mheshimiwa Duale akisema. Sasa yani wanashangaa, yani macho yao na pesa pesa kama kusema naota au ni kweli. Kwa hivyo wakawa tuseme kuzubaa kwa muda kidogo. Sasa ndo na mimi koko siwezi kutoka mpaka spika ataje hilo jambo, hilo tukio ndo liingie kwenye Hansard.
Akwambia utoke.
Kwa hivyo ndo nikasubiri Mheshimiwa Kaluma ndo wa kwanza. Yeye tayari akaelewa ile message ambayo tunataka kupeleka. Kwa hivyo akainuka akazungumza vizuri sana, akasema kuwa katika katiba yetu watoto wana haki kuwa karibu na mama zao. Yani akasema maneno mazuri sana kusupport mtoto kuwa pale na mama kuwa karibu na mtoto. Sasa yule mtu aliofiwa zaidi hata si speaker ni Mheshimiwa Duale. Kwa hivyo mimi namfahamu Mheshimiwa Duale, unajua pale anapokea yeye, mara nyingi utaona kukiwa na vitu ambavyo si vya kawaida bungeni, yeye ndo wa kwanza kuvitaja. Kwa sababu pale anapokaa anaona ile bunge yote.
Anaona kila kitu.
Sasa ile siku Mungu sasa ndo akajalia nikaingia wakati yeye anasoma ripoti yake. Na ile ripoti koko ni kuhusu masala ya vita, wajua baina ya mipaka ya Somalia na Kenya.
Na Kenya.
Na hakuna kitu cha kiume, yani cha ubabe zaidi ya vita. Kwa hivyo Mheshimiwa Duale hapo alikoko
Alikuwa na jadba.
wajua vita na kitu kama hivyo. Kwa hivyo sasa ile Mheshimiwa Kaluma aposema point of order, akasema kitu gani kinkosekana na ripoti yangu naisoma mimi sasa kitu gani? Lakini alipoanza kuona kule akigeuka ndo akaona mtoto. Sasa mimi nadhani mpaka mumuulize mwenyewe, lakini nadhani akawa na ile hasira.
Hasira.
Yaani mimi nazungumza kitu cha kiume cha kibabe hivi alafu nasumbuliwa na mtoto.
Cha maana.
Unajua mwanamke anaingia na mtoto mchanga. Nafikiri hiyo ndo maana akawa na hasira kama hizo. Lakini mimi nikamshangaa, ndio maana Waislamu watu tunaambiwa tuwe na subra ukipatikana na mshtuko.
Jambo kama
Kwa sababu katika hadithi za Mtume pia kama sisi Waislamu, katika msikiti yake koko akifanya watu wale wanaoswalisha akiwaambia someni sura ndogo ndogo kama mwanzo mumejua mama ameingia na mtoto wake, kwa sababu ule mama akisikia mtoto wake analia atakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo hebu fikiria msikiti mzima wa Mtume na sisi Waislamu utaswalishwa swala fupi kwa sababu ya mama mmoja na mtoto wake mmoja kuwa na wasiwasi na mtoto wake.
Mtoto analia.
Sasa itakuwa bunge.
Bunge.
Nafikiri hayo yote aliyasahau hiyo siku.
Zulekha, baada ya tukio hilo lote, je, umefaulu kile ambacho ulikuwa unataka kutuma, ile message ambayo ulikuwa unataka kuituma?
Ya, nimefaulu kuliko vile nilivyotarajia. Nilijua pengine bungeni kidogo litaongelewa kidogo tu, alafu nilijua pengine itaingia kwenye vyombo vya habari, kama vile kuna story nyingi tushakuwa kwenye vyombo vya habari, nishakuwa hapa mara nyingine. Niliona litaongelewa tu kidogo kama story, wajua zile ndogo ndogo, alafu yataisha. Alafu huenda sasa bunge wakaeka rumu sasa kwa sababu ya hivyo. Na tukaanza ile conversation, yani mazungumzo kuhusiana na hili jambo ambalo ni muhimu kwa nchi yetu. Lakini sasa hivi vile ilivyofanyika ilikuwa wanavyosema viral Kenya nzima yani, na pia kimataifa. Nimekuwa na vyombo vya habari wakini mpaka leo mpaka kesho niko na appointment ya vyombo vya habari vya kimataifa, na nikaona imekuwa hivyo, yani yale mazungumzo yamekuwa mingi, na mimi ndio kuko nataka hivyo, wanaopinga wanaokubali, lakini muhimu tuanze kuzungumza, tuanze kukubaliana kama nchi. Lakini nimeona imekuwa hivyo na mjadala wa moto sana pia kimataifa, kwa sababu hii ni shida ambayo wanawake wote wa umri huu wanapitia, na hata kama we ni mwanamume, aidha mke wako, dadako, kwa sababu mtu akishika ujauzito tu ana wasiwasi huenda akafutwa kazi.
Kila mtu. Ni kweli.
Kuna wengine ukienda unaogopa kwenda interview na tumbo la mimba, wengine hujifinika, hujificha ili asikose kazi, licha ya kuwa katiba yetu nchini inasema kuwa usibague mwanamke ambaye ni mjamzito.
Mimba asijulikane.
Kwa hivyo na pia ukishazaa wewe ni kila masaa ni mtu anaja kuchelewa leo boss, wajua wewe ni mtu anaomba nende mapema.
Kwa ajili unakimbilia mtoto.
Boss, naomba sijui wiki hii sijui saa zote.
Sasa watu wanadhani kwamba unatoa visingizio.
Ama kwenye vyombo vya social media vya jamii nimesoma wengine wakasema, na kuna jana pia nilihojiwa na NTV, yule mwanamke akasema, samani kutaja yule alikuwa akinihoji akasema mamake mwenyewe mzazi siku moja aliamka ataka kwenda kazini, kuamka hakuna mtu wa kazi, ashaenda hata hakuaga, na yeye ataka kwenda kazini.
Haina shida.
Kwa hivyo vitu kama hivyo hutokea, na pia kuna wanawake wengi ambao hawana pesa kulipa mtu wa kumsaidia.
Msichana wa kazi, ni kweli.
Kwa hivyo at least sehemu zetu za kazi zikisupport itakuwa vizuri, na kuna statistics nyingi kuonesha kuwa kunyonyesha nzuri kwa afya ya mama, yapunguza kansa ya matiti, kansa ya kizazi, kwa mtoto yapunguza ugonjwa wa moyo, diabetes, ugonjwa wa sukari akiwa mkubwa na maradhi mengine.
Ni kweli kabisa. Na Zulekha, tukirudi bunge, baada ya kile kisanga ambacho uliweza kukifanya, je, walibadilisha jinsi wanavyochukulia kina mama ama hali ilikuwa ni ile ile, hakuna tofauti?
Naam. Sasa inaonekana ile ile asubuhi nilipotoka, sababu mimi nilitoka mapema asubuhi kama saa 4, saa 4 na hivi. Kwa hivyo nikaenda zangu nyumbani. Kuanzia pale kuna rumu wakaanza kununua vitu haraka haraka mchana ule ule.
Siku hiyo hiyo.
Mchana ule ule. Kufikia saa 10, saa 11 ndo wakaanza kutuma picha kwa vyombo vya habari kusema huyu amfanya kelele tu bure, lakini rumu iko. Ushaona? Kwa hivyo wakaanza kutoa. Na siku ya pili pia mimi sitaki kuonekana kuwa ni mrongo, kwa sababu wako wengine wabunge ambao wako tayari kusema kuwa hakuja kuwa na rumu. Kwa hivyo nikaenda na vyombo vya habari pale, tukaenda tukaangalia kila kitu kipya, hakuna hata vumbi, kitone cha vumbi. Na pia hiyo rumu haina, mpaka sasa siwezi tumia hiyo rumu, manake hakuna mtu pale ambao ameajiriwa kukaa pale.
Kuangalia watoto.
Kwa hivyo unajua kuwa si kweli, kwa sababu tuseme kama leo asubuhi mtu wangu wa kunisaidia kushika mtoto kwa mfano amepata dharura, amefiliwa, ameenda, ama ni mgonjwa, ama kuna dharura yote, nikienda na mtoto bungeni nitamwachia nani kwenye ile room? Sitabidi bado nikae mimi na mtoto pale room, kuna faida gani tena? Sitakuwa bado nakosa kazi. Kwa hivyo mpaka leo sasa hivi tuongea, ile room haiwezi kutumika. Naam.
Haya, mtazamaji, kama umeweza kusikia, ni mwakilishi wa kina mama kutoka kaunti ya Kwale, Bi Zulekha Juma ameweza kuzungumza mengi. Kwa hivyo tunapumzika kidogo, tarudi na mengi zaidi, na Rashid upande wa pili wa studio pia kuna kina mama ambao wana mengi zaidi kuhusiana na masala haya haya ameweza kuzungumza Bi Zulekha Juma. Usiende mbali.
Naam, karibu katika sehemu yetu ya Sema na Citizen. Siku ya kwanza kwa tunamkaribisha mwelekezi wetu Masi, na hii mada inamuhusu sana kama wanawake wengine ambao inaweza kumuhusu. Umeweza kumsikia mwakilishi wa wanawake ambaye anatoka katika eneo ninalotoka mie, akiweza kuwa mmoja wa kujitolea mwanga ili kuhakikisha kwamba wanawake maslahi yao katika maeneo ya kazi yanapewa kipaumbele. Niweze kuwakaribisha wageni wangu ambaye ni Jacqueline Kibisu kutoka Safaricom. Nafikiri ukizungumza masuala ya wanawake kuweza kupewa kipaumbele na kuweza kutengewa sehemu hususan ya kuweza kuangalia watoto wao, nafikiri kampuni imeweza kuwa ni mfano mwema. Lydia Ngaira ambaye niko naye ambaye pia bila shaka ameweza kusukuma sana mabadiliko katika jamii yetu. Asante kwa kuja katika Sema na Citizen. Alafu mmoja wale waasisi wa Lactacare Kenya, Karen Mrema, pia tuko naye studioni. Nafikiri mmeweza kusikia alichokizungumza mwakilishi wa wanawake, lakini swali ambalo linajitokeza ni kwamba je, hapa nchini Kenya lazima uweze kuwa mwanaharakati ndio mabadiliko yapatikane? Naweza kwamba hakuna watu wanajua umuhimu wa watoto kutengewa sehemu, ama lazima mtu uweze kupitia kitu kama alichokifanya ndio watu wajue umuhimu wa wanawake kuweza kutengewa maeneo kama haya?
Kwanza kabisa ni kushukuru sana makampuni kama Safaricom.
Naam.
Pale mwaka wa 2007 kulikuwa na ile kitengo cha Employment Act kilichosema ya kwamba lazima wanawake waweze kupewa miezi 3 kwenye maternity leave. Ukiangalia vizuri Safaricom iliweza kuongeza ikakuwa miezi 4. Sasa unapoongeza kwa mfano mwezi mmoja wa leave yako unapata uko na miezi 5. Alafu unapopata mtoto ukikuja kazini, kurudi kazini, kuna pahali ambapo watoto wametengewa na panaitwa creche. Pale pako na walimu ambao wako na mafunzo ya hali ya juu kama ECD Montessori, ambapo wanaangalia watoto wale. Na pia kuna zile room za kukama maziwa zinaitwa lactation rooms, na ziko na vifaa kabisa vile ambavyo wamama wanahitaji ili waweze kufanya vile. Na ukiangalia pia kule Safaricom kuna Aga Khan Clinic ambayo iko katika building hapo. Sasa unapata kama mama uko na utulivu sana Uko na utulivu unapotoka nyumbani, ukikuja kazini, unajua mtoto wako ako sawa. Hata huwa tunajiuliza kama wamama, unapokuwa katika maisha yako, hakuna ule mtu ambaye alisema akikuwa mkubwa anataka kukuwa msichana wa kazi. Sasa unapata tuko na wasichana wa kazi na saa zingine unapata ni ule mtu ambaye amempatia pesa nyingi ndo ataenda. Sasa ikifika wakati wa off day kama Sunday hivi, unapata msichana hajarudi. Kama mfanyikazi pale Safaricom, unajua uko na pahali unapoweza kupeleka mtoto wako.
Kwa hiyo ni swala la maana kwamba linawapa nafasi mfanye kazi, utendakazi uimarike bila wasiwasi wa mtoto yukoje ama yuko vipi. Nafikiri linafanyika kwa makampuni kadhaa tu, hususan tena ya kibinafsi, lakini sana watu wanalia kwamba imekuwa na wakati mgumu. Kwa umeweza kuona kwamba bunge letu inamlazimu kiongozi avunje sheria, kanuni za bunge, aingie na mtoto ili mradi tuweze kupitisha ujumbe. Je, inamaanisha kwamba kwa kiasi kikubwa jamii haijaona umuhimu wa swala hili?
Kwanza wacha nishukuru kwa huu muda ambao mmetupatia kuzungumzia mambo ya wanawake na ni mambo hii ni very important topic ya sababu tukiangazia mambo ya wanawake tunaguzia mambo ya again equality katika workplace and also tunaguza bado kwa sustainable development goals. So ni vipi ambavyo tunaweza achieve hizo goals. So lazima tuangalie pia nao sasa hii mambo ya wanawake. Now nimekuwa very lucky kufanya kazi katika kampuni ya Aga Khan Development, one of the companies katika Aga Khan Development Network, manufacturing unit ambayo hiyo ilikuwa kati ya EPZ. Na naweza sema niko kati ya wale ambao wali implement hii program ya daycare. Kwanza tukimshukuru His Highness Aga Khan kwa kuleta hiyo kama best practice, sababu katika nguzo zake yusimamia ile social well-being ya wafanyikazi na pia bado community. So nilikuwa kati ya wale ambao wali implement hiyo facility katika mwaka wa 2003 mpaka kwa sasa naweza sema bado inaendelea. Kama pengine umewahi angalia, ni kampuni inaitwa Altex EPZ, kwa wakati huu inaitwa Hela. Now kuna vile ukiangalia like our workplace na majority of women, vile mwenzangu amesema hapa hivi sheria imetupatia 3 months maternity leave paid. Lakini tukiangalia sasa mambo ya breastfeeding, unaambiwa mtoto lazima umnyonyeshe miezi 6. But government ama serikali jaiangalia ama zile gaps, hiyo gap ya 3 months, huu mtoto utakuwa umemweka wapi wakati ule ambao unafaa ureport kazini? So that's why katika ile kampuni si ilikuwa established, tukaroll hiyo program vizuri na by then tulikuwa tuna admit watoto kutoka 6 months, meaning that ukienda maternity leave 3 months, tuna make sure that you're not forfeiting kulingana na sheria ile annual leave yako. So tulikuwa tunaweza extend, una extend ile annual leave na mwezi ingine maybe unpaid. But napenda vile Safaricom wamesema that they pay 4 months. So si ulikuwa unarudi miezi 5, on the sixth month tuna admit mtoto and then up to around 2 years. Na kuna sheria ambayo ilipitishwa ya Health Act ambayo ilikuwa icover now the wamama katika kazini, and nilikuwa very shocked even the very wale wamama ambao wako bungeni ambao wanafaa wasukume kabisa how, kuna ile act imepitishwa ndio, lakini haijakuwa implemented ile follow up.
Hawakupitisha, hawakuisukuma.
Na kama kwa bunge kwenyewe hakuna hiyo daycare ama hawafanyi implementation, inakuwa ni ngumu sana kuangalia pale kwa ground.
Hata wabunge wanauliza swali moja, wabunge wanasema kwamba mama zao pia waliweza kuwazaa wao na walikuwa wananyonyesha, wanafanya kazi zao bila kuweza kutengewa. Wanauliza kama iliwezekana kwa wao, mbona tutenge? Kuna swali moja moja alikuwa anauliza mbunge, anasema hata mamangu alikuwa anafanya kazi.
Unajua hiyo time ni then and this is now, ambapo now women tuna fight for ile gender equality. Tunataka pia wamama wakuwe na nafasi ya kufanya kazi, ya kujijenga, na ndio tuweze at least kufanya nini, kuachieve ile goal ya gender.
Sasa kuendelea, Karen, nitakuuliza swali moja ambayo ameweza kulileta Lydia, ni kwamba je, tunataka hili jambo liweze kutekelezwa kwa sababu ni la msingi kwa mwanamke ama tunataka litekelezwe tutaka usawa wa kijinsia? Nini tunachozungumzia?
Kwanza nashukuru sana. Wiki hii iliyopita ilikuwa wiki Wiki maalumu sana ya wamama wa kunyonyesha, Breastfeeding Week, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Zuleika aliweza kutumia fursa yake alionayo.
Alivunja sheria kwa ufupi ili kupitisha swala la maana sana kwa wanawake.
Lakini alionyesha muhimu wa kunyonyesha, wamama kunyonyesha watoto wao wakiwa kazini, na angalau kuwaelimisha whether ni bungeni au maofisi zingine, umuhimu wa kuwa na sehemu ya wamama. Mimi nilianzisha kampuni inaitwa Lactec ya Kenya na mwenzangu, partner wangu anaitwa Hana Murage, na tunatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinasaidia wamama kupata maziwa ya kunyonyesha. Na tuna bidhaa tofauti sana sana, tuna majani ya chai, tuna tunaitwa cookies, muffins, vikeki vidogo. I mean, zina ladha tofauti, na tulianzisha hiyo kwa sababu partner wangu alizaa kama miaka 2 iliyopita na hakuwa na maziwa, na tukakaa tukafikiria, tukasema jamani, tufanyeje tuwasaidie wamama wengine ili tuwasaidie kwenye safari yao ya kunyonyesha watoto. Na partner wangu ni molecular biologist, mimi ni mtu wa environmental science, nilifanya communication. Kwa hiyo tulicombine ujuzi wetu, tukafanya utafiti na kujaribu machanganyiko tofauti na tukapata recipe ambayo tulijaribu, na uzuri enzi hizo alikuwa ananyonyesha, kwa hiyo she was the guinea pig, if I should say so.
Matokeo yakapatikana.
Na kweli tukajaribu, tulikuwa tuna marafiki walikuwa wananyonyesha, wengine ndio hiyo tunaongea nao, akasema jamani, tunapata shida tukienda kazini, hatuna sehemu ya kuacha watoto, lazima wakamue maziwa na hamna chumba maalumu ya wamama kuwasaidia wakati wako kazini. Kwa hiyo ndio hiyo sasa
Kwa hiyo kimaoni yako kama mmoja wa sisi, labda pengine kabla kwenda katika mapumziko mafupi, ni jambo la maana ambalo linatakana liweze kutekelezwa na serikali, sio tu kampuni za kibinafsi kuweza
lazima ianze kwa serikali, kwa sababu wakitusaidia na wakipitisha sheria kama dadangu alivyosema, Health Act ipo, lakini implementation ndo shida.
utekelezaji wa kifungu hicho ndio ambacho kinaleta matatizo.
Kwa lazima serikali waongoze, ni muhimu waongoze.
Na kama umeweza kuangalia mambo yanaendelea bungeni, nadhani kwamba wataongoza kimaoni yako, ama tunahitaji juhudi za kutoka nje ya bunge?
Maana yake ni muhimu sana, na tumeanza kuongea, mazungumzo yameanza and we hope yataendelea.
Na tuwe na imani ataendelea. Kumbuka kwamba tumeweza kuchukua muda mrefu kushindwa kuweza kupitisha ule mswada wa thuluthi mbili ya kijinsia. Maongezi yalikuwepo na pale Zulea ni shahidi wa kusema kwamba uliweza kugonga mwamba, lakini tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Kina mama waombi zaidi, wanaomba tu sehemu ambayo itakuwa ina vifaa vya kutosha, ina wahudumu wa kuweza kusimamia uuguzi, angalau wakifanya kazi waangalie masuala ya kazi, na mtu akisikia kama pengine anataka kuweza kumnyonyesha mtoto akimbie kidogo akanyonyesha ule muda uliotengwa, alafu aweze kurudi kufanya kazi. Lakini Zulea nikirudi nitamuuliza swali kwamba baada ya yeye kuweza kufanya alichokifanya, licha kwamba alikiuka utaratibu wa majengo ya bunge ili kuweza kupata haki na kupitisha hoja kama hii, je, haimaanishi kwamba kuna Wakenya wengi ambao lazima bunge lijue hata wao hawafanyi makosa lakini huvunja sheria ili kuweza kupitisha ujumbe kama aliopitisha yeye? Kirudi ataweza kunieleza baada ya muda usio mrefu.